HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Neno la kinabii la mwezi wa tano.
Different. If a person asks you what is the prophetic word of May, it is the month of being differentiated, eating, drinking, and rejoicing.
Neno la kinabii la mwezi wa tano ni mwezi wa kutofautishwa kula na kunywa na kucheza. Malaki 4:2 anasema mtatoka, jua la haki litawawakia, mtatoka nje na kurukaruka na kucheza cheza kama ndama wa zizini.
In the book of Malachi, chapter 4, verse 2, it states that you shall go out and rejoice.
Nataka nikwambie hata yale mataifa yaliyoshikiliwa, yaliyofungiwa kwenye lockdown, ninatabiri mwezi wa tano mataifa waanze kutoka na kucheza cheza kama walitoka Israeli na wanaishi bila corona.
I want to tell you, even those nations that were bound and holded and kept into lockdown, the month of May, the people shall come out and rejoice.
Acha Mungu na sisi atukumbuke, na mataifa mengine hayakumbuke yaliyoko ndani.
Let the Lord remember us and other nations that are neighboring.
Watoke nje raia wao wamwabudu Mungu na kucheza cheza na kurukaruka kama ndama wa zizini kwa jina la Yesu.
They should go out and worship the Lord and rejoice in the name of Jesus.
This is prophetic word of this man.
Hili ndilo neno la kinabii la mwezi wa tano.
Mwezi wa tano ni mwezi kwanza wa kutofautishwa.
Month of May, it is the month for you to be differentiated.
Alafu ni mwezi wa kula, kunywa na kucheza.
Then it is the month of eating, drinking, and rejoicing.
Alafu ni mwezi wa kutoka nje, jua la haki litatuwakia na tutatoka nje na kurukaruka kama ndama wa zizini.
Then it's the month of going out, and the sun shall be upon us. You shall go rejoicing and leaping, being different.
Kutofautishwa ni Kutoka 8:22 mpaka 23.
That comes from the book of Malachi.
Kula na kunywa ni Kutoka 32 mstari wa 6.
And eating and drinking comes from the book of Exodus.
Na kuruka nje na kucheza cheza kama ndama ni Malaki 4 mstari wa 2.
And leaping up and rejoicing comes from Malachi chapter 2 verse 4.
Mwezi wa tano kuna kitu Mungu anakifanya.
The month of Israel.
Nakupa unabii wako kwamba mwezi wa tano utacheza cheza na kurukaruka, utakula na kunywa na kucheza kwa furaha kwa jina la Yesu.
And this morning I give you this prophecy that the month of May you're going to live and eat and drink and rejoice in the name of Jesus.
Promotion iko mbele yako.
Your promotion is before you.
Kufanikiwa kuko mbele yako.
Being successful is before you. Risen up.
Leo asubuhi na mapema watakapokuja kuangalia walikokuwa wamekuficha, wakute wewe umeshatoka.
This early morning, as they come where and seek where they hid you, they'll find you come out already.
Walipokuwa wamekufukia wakute umeshatoka.
If they'll find you out, they'll find you out and set free.
Walipokuwa wamekufukia wakute umeshatoka. Kama kuna mahali waliweka nyota yako, wakaifukia gerezani, wakaificha gerezani, wakaiweka kwenye maandaki, wakaizika baharini, wakati waganga wanaenda kuangalia nyota yako, wasikute kwa jina la Yesu.
If there was a place they kept your star, they kept it in the prisons. They kept it in the pits, into the caves, into the oceans. As they're going to search for your star, they should not find it in the name of Jesus.
Wasikute kwa jina la Yesu.
They should not find it in the name of Jesus.
Amen.
Wasikute kwa jina la Yesu.
They should not find it in the name of Jesus.
Wasikute kwa jina la Yesu.
They should not find it in the name of Jesus.
Wakati Magdalena, Mariamu na Martha wanaenda kaburini kwenye kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 21 hadi 23.
As Mary Magdalene, they were going in the book of Luke.
Walipoenda kaburini wakakuta asubuhi na mapema kaburi liko wazi, mwanaume ametoka kaburini.
When they went to the tomb of Jesus, they found early in the morning the tomb was open. The man was out.
Nataka nikwambie, mahali popote walipokufukia, mahali popote walipokukandamiza, mahali popote walipokuwa wameziba, wamezuia mafanikio yako,
I want to tell you, wherever they kept you, they oppressed you, where they have
Yes.
wakati asubuhi na mapema wanaenda kuangalia kama papo, watakuta pako wazi, umeshachomoka.
obstructed your success, as early in the morning, they are going to search if you're there. They'll find it open and empty.
Sema nachomoka.
Say, I come out.
Sema mahali popote
Say, anywhere
walipokuwa wamenizuia,
where they have
Walipokuwa
walipokuwa wamenishikilia, ninachomoka.
obstructed me, where they have holden me, I come out.
ninachomoka.
Sema nachomoka.
Say, come out.
Ninachomoka.
Yes. Mahali popote pale.
Anywhere.
Yehoshafati akawaambia, sikilizeni enyi watu wa Yerusalemu, mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika, waaminini manabii wake ndipo mtakapofanikiwa.
Jehoshaphat said, listen, you people of Jerusalem. Believe in God, that is when you're going to be revealed. Believe the prophet, that is where you're going to prosper.
Kumbe kufanikiwa kwetu kuko kwenye vinywa vya watumishi wa Mungu.
Therefore, our success is in the lips of the man of God.
Mafanikio yetu yanapitia kwenye vinywa vya watumishi wa Mungu.
Our success is passing through the lips of the man of God.
Kama mafanikio yetu yanapita kwenye vinywa vya watumishi wa Mungu, na mimi leo nataka nitamke kwako kama kinywa cha nabii na mtumishi wa Mungu aliye hai wa mbinguni, pokea mafanikio mwezi huu wa tano.
As our success passes the lips of the man of God. And today I want to pronounce that as the word from the prophet of the Lord God himself, receive success in the name of Jesus.
Amen.
Nataka nikwambie mwezi wa tano hawatakuona kwa waliokufa,
I want to tell you the month of May, they shall never see you in the
Yes.
watakukuta kwa walio hai.
dead. They'll find you in the
Amen.
Watakukuta kwa walio hai.
ones who are alive. They'll find you in the ones who are
Amen.
Watakukuta kwa walio hai.
alive. They'll find you in the ones who are alive.
Watakukuta kwa walio hai.
They'll find you in the ones who are alive.
Amen.
Yehoshafati akasimama mbele ya wana wa Israeli, mbele ya Yerusalemu, akawaambia Yerusalemu, mwaminini Bwana ndipo mtakapothibitika, waaminini manabii wake ndipo mtakapofanikiwa.
Jehoshaphat rose up before the Israelites, before the Israel, and told Jerusalem, believe in God. That is where you're going to be upheld. And have faith in his prophets, and you'll be successful.
Na mimi nataka nikwambie kwa kuamini kuja kwenye ibada ya leo, mwezi wa tano utaenda kufanikiwa.
I want to tell you as a prophet, the month of May you're going to be successful.
Mwezi wa tano utaenda kufanikiwa.
The month of May you're going to be successful.
Mwezi wa tano utaenda kufanikiwa.
You're going to be successful in the month of May.
Nataka nikwambie ni Daudi wa leo.
Today I want to tell you that
Ni Daudi wa leo. Aliinuka mtu mmoja anaitwa Mfilisti, akamtukana Mungu wa Israeli, akamdhihaki Mungu wa Israeli, akaonekana hafai Mungu wa Israeli.
there shall rise the Philistines. They'll rebuke the Lord. They'll be seen as nothing.
Lakini Daudi akainuka mchunga kondoo, akabeba mawe matano.
But there rose David. He carried 5 stones.
Katika yale mawe matano akasema, mimi sikujii na upanga, sikujii na mkuki, nitakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi uliyemtukana.
In those 5, he says that I don't come with any other weapon, but I shall come to you with the name of my Lord God.
Na mimi nataka nikwambie, mwezi wa tano maadui zako nawajia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi aliyemtukana.
I want to tell you that in the month of May, they shall come.
Nawajia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi aliyemtukana.
I go before them with the name of our Lord Jesus.
Nawajia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi uliyemtukana.
I go before them with the name of our Lord Jesus Christ.
Mwezi wa tano, namba tano.
The month of May, number 5.
Namba tano kinabii ni silaha za kupiga na hazibakizi adui.
The number 5 is the prophetic number, carries weapon.
Namba tano ni huduma tano za Mungu.
It is the 5 ministries of God.
Namba tano ni namba ya ukamilifu. Ukiwa na vidole vinne unaonekana mlemavu.
It is the number of fulfillment.
Ukiwa na sita bado unaonekana mlemavu.
If you have 6, you will be seen as a cripple.
Ukiwa na vitano unaonekana umekamilika. Nataka nikwambie nguvu, unapokunja hivi ngumi, vidole vyote vitano inaonekana nguvu.
But if you have 5, you'll be complete. I want to tell you, as you hold your fist, 5 makes power.
Namba tano ni namba ya nguvu.
Number 5 is the number of power.
Nataka nikwambie Mungu atakupa nguvu kama alivyosema kwenye kitabu chake cha Kumbukumbu la Torati 8:18, yeye ndiye Mungu akupae nguvu ya kupata utajiri ili alifanye agano imara na wewe.
I want to give you the power as it is written in the book, in the Bible. I am the Lord who gives you the power to get riches.
Nataka nikwambie mwezi wa tano Mungu atakupa nguvu ya kupata utajiri ili afanye agano lake imara na maisha yako.
I want to tell you the month of May, God is going to give you the power to gain.
Mungu
Yes.
God is going to give you the power to gain riches so that he can make his good power in the name
atakupa nguvu ya kupata utajiri ili alifanye imara agano lake na wewe, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
of Jesus.
Hallelujah.
On the chair.
Mwezi wa tano.
The month of May.
Mwezi wa tano.
The month of May.
Mwezi wa tano.
The month of May.
Mungu lazima ainue watu kwa ajili ya maisha yako.
God must rise up helpers into your life.
Mwezi wa tano. Mwezi wa tano.
The month of May.
Narudia tena, mwezi wa tano.
I repeat, the month of May.
Mungu lazima ainue watu kwa ajili ya maisha yako.
The month for God to rise people for your life.
Nasema Mungu akuinulie watu kwa ajili ya maisha yako.
May God rise people for your life.
Yes.
Mwezi wa tano Mungu akuinulie watu kwa ajili ya maisha yako.
The month of May. May God rise people for your life.
Mungu akuinulie watu kwa ajili ya maisha yako.
May God rise people for your life.
Mungu akuinulie watu kwa ajili ya maisha yako.
May God rise people for your life.
Yes.
Kwenye kona yako yoyote unahitaji mtu.
Any corner where you need a person.
Kwenye eneo lolote unahitaji mtu.
Any place you need a person.
Mtu wa kukusemea, mtu wa kukusaidia.
A person to speak on your behalf. A person to help you.
Destiny helper, destiny helper.
Destiny helper. Msaidizi wa hatima.
Mungu akuinulie mtu.
May God lift up someone.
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 Mungu akuinulie mtu.
May God lift up somebody.
Mungu akuinulie mtu.
May God lift up somebody.
Mungu akuinulie mtu.
May God lift up somebody.
Kalabakashete. Kuna watu Mungu anainua mtu kwa ajili ya maisha yako.
There are people God is going to raise someone for your life.
Destiny helper.
Msaidizi wa hatima.
Mungu anakuinulia mtu wa kukusaidia kwenye hatima yako.
God is lifting someone for your destiny.
Nasema mwezi wa tano Mungu anakuinulia mtu.
The month of May, God is going to lift up someone.
Mungu anakuinulia mtu.
God is lifting
Yes.
Mungu anakuinulia mtu.
up someone. God is rising up someone.
Yes.
Mungu anakuinulia mtu.
God is rising up someone.
Mungu akuinulie mtu.
May God rise up somebody.
Kama ni mwanamke mfanya biashara, Mungu akuinulie mtu kwenye mataifa ya nje.
If you're a business lady, may God rise up someone from the nation.
Kama ni mwanamke mfanya biashara ndogo ndogo, Mungu akuinulie mtu akukuinua.
If you're a business lady, may God rise up someone to uplift you.
Mungu akuinulie mtu.
May God rise up someone.
Mungu akuinulie mtu.
May God rise up somebody.
Kama ni mfanyakazi, umefanya kazi muda mrefu, Mungu sasa akuinulie mtu.
If you're a worker for a long time, may God rise up someone.
Nasema sasa Mungu akuinulie mtu.
May God now rise up someone.
Kila mabaya yanayotajwa kwako, kila mabaya yanayoandaliwa kwako, kila mabaya yanayotengenezwa kwako, kila skendo mbaya za uongo, kila vitu vibaya vinavyoandaliwa, Mungu akuinulie mtu akukutetea.
Any evil that is spoken against you, any evil prepared against you, any evil being prepared against you, any false accusations, any evil thing being prepared, may God rise up someone to speak on your behalf.
Mungu akuinulie mtu. Mungu akuinulie mtu.
May God rise up someone. May God rise up someone
Kwenye ngazi yoyote, iwe ni ngazi ya kibiashara, iwe ni ngazi ya ajira, ngazi ya uongozi, ngazi ya kisiasa, ngazi ya kiutawala, ngazi ya kiuhasibu, kiuanasheria, kila ngazi Mungu akuinulie mtu.
in any level. Maybe the level of business, level of job, level of leadership, level of elections, level of rulership, of law. In any level, may God rise up somebody.
Kwenye ndoa yako Mungu akuinulie mtu.
In your marriage, may God rise up somebody.
Kwenye ndoa yako Mungu akuinulie mtu.
In your marriage, may God rise up somebody.
Kwenye uzao wako Mungu akuinulie mtu.
In your descendants, may God rise up somebody.
Kwenye familia yako Mungu akuinulie mtu.
In your family, may God rise up someone.
Mungu akuinulie mtu.
May God rise up somebody.
Mungu akuinulie mtu.
May God rise up somebody.
Mungu akuinulie mtu.
May God rise up somebody.
Yes. Mungu anakuinulia Yonathan.
God is rising up a Jonathan.
Kama Mungu alivyomuinulia Daudi Yonathani, na wewe Mungu anakuinulia Yonathani wako.
As Jonathan arose, God arose Jonathan for David. May God rise up Jonathan.
Nasema namuona Yonathani wako mwezi wa 5.
I'm seeing your Jonathan on May.
Namuona destiny helper wako mwezi wa 5.
I'm seeing your destiny helper on May.
Namuona Yonathani wako mwezi wa 5.
I'm seeing your Jonathan on May.
Namuona Yonathani wako mwezi wa 5.
I'm seeing your Jonathan in May.
Mungu akutanishe na Yonathani wako.
May God connect you with your Jonathan.
Mungu akutanishe na Yonathani wako.
May God connect you with your Jonathan.
Mungu akutanishe na Yonathani wako.
May God meet you with your Jonathan.
Mungu akutanishe na Yonathani wako.
May God meet you with your Jonathan.
Sema, Bwana Yesu, nikutanishe na Yonathani wangu.
Say, oh Lord Jesus, meet me with my Jonathan.
Sema, Bwana Yesu Kristo.
Say, oh Lord Jesus Christ.
Sema, Yesu Kristo, nikutanishe na Yonathani wangu.
Say, oh Lord Jesus, meet me with my Jonathan.
Sema, nikutanishe na Yonathani wangu.
Connect me with my Jonathan.
Niinulie mtu.
Arise someone.
Mwambie niinulie mtu.
Rise up somebody.
Mwambie niinulie mtu.
Rise up somebody.
Sema, Bwana Yesu, niinulie mtu.
Say, oh Lord Jesus, rise up somebody.
Sema, Bwana Yesu, niinulie mtu.
Say, oh Lord Jesus, rise up somebody.
Niliowajua hawakuwa sahihi.
The ones I know, those who are not true.
Niliowadhania kumbe walikuwa waongo.
The ones I thought, only to find they were false people.
Niinulie mtu sahihi sasa.
Rise up somebody.
Niinulie mtu sahihi.
Rise up the true someone.
Niinulie mtu sahihi.
Rise up the true person.
Niinulie mtu sahihi.
Rise up the true person.
Niinulie mtu sahihi.
Lift me a true person.
Niinulie mtu sahihi.
Rise up a true person.
Niinulie mtu sahihi.
Rise up a true person.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Mungu anakuinulia mtu sahihi.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.